Karibu mwanangu. Karibu.
Ah, bwana shemeji. Bwana shemeji karibu.
Asante.
Oh. Bwana shemeji, unajua wakati mimi nafika hapa, nimekuulizia sana nikaambiwa umetoka umeenda kibaruani. Kwa karibu sana.
Kwa hiyo bwana shemeji ndio umefika.
Bwana shemeji, nashukuru Mungu nimefika salama, japokuwa kwenye gari nimekuwa nimerushwa rushwa kidogo, ila nimefika salama sana.
Naona unapiga msosi.
Eh, karibu ya kumaliza.
Asante bwana shemeji, asante. Piga noto, piga noto, piga noto. Piga noto bwana shemeji. Eh.
Karibu.
Asante kiwango. Eh.
Umeniletea zawadi?
Ah, sana. Sasa mama mtu. Nimetembea tembea huko. Nimezurura. Nimehangaika. Hapa njaa inaniuma kweli kweli. Sasa cha kufanya hapa, nenda mimi kaite. Maana bwana shemeji kashapiga piga hapo. Ibaki njia panda tu hapo.
Ah.
Umefanya.
Ngoja nikakuletee mume wangu. Na wewe uje kula.
Ndio bwana shemeji bwana.
Yaani nakwambia bwana shemeji, safari yangu ilikuwa ngumu sana.
Ah.
Kwa sababu unajua kuna wakati nilikuwa napigwa na rushwa ile gari ikipiga dunda pale pap, na rushwa mpaka juu. Nikirudi chini vitu vinakorogeka korogeka huku kwa tumboni na nini, kwa hiyo yani nimekuwa niko na njaa. Yaani hapa ndo najazia jazia. Unajua tena?
Ah.
Imepatikana hii kiukweli.
Ah.
Da.
Ah, bwana shemeji siku hizi ah. Si tupo bwana shemeji hapa tunahangaika hangaika na maisha yetu.
Karibu.
Mke wangu.
Be.
Nini hiki?
Si chakula hiki mume wangu.
Ha?
Chakula hiko.
Uweza ni macho yangu yaone kama hiki chakula? Mke wangu bwana, mpaka toka siku zote bado mtoto tu, hujakuwa mtoto tu. Uelekezwe kila siku hamna kufanya. Hiki nini nakuuliza?
Hiki chakula, mboga ya maharage, mchicha, kitu nyama. Wali nazi.
Hapa sina hata mwanamke. Yaani nataka kila siku niseme hoja hiyo hiyo tu. Kila siku naongea yale yale tu. Sikia nikwambie wewe. Wakati nimekuoa niliwaambia yule kungwi wako alikusindikiza nyumbani hapa. Nilimwambia katika kitu mimi ninapenda, ninahitaji kila upikapo chakula mtee, ubwabwa, mukhayyak. Napenda stafu. Kwa mwanzo akishapika akimaliza hizo stafu ni ponde ponde kwenye kisahani vizuri, akiwekea ubwabwa ubwabwa pupa na pembeni stafu kidogo nje. Sasa humu siaoni yako wapi? Ndio nakuza hiki nini? Yako wapi? Wapi? Manyengu yako wapi? Yako wapi mastafu? Unaemwa nini?
Mume wangu.
Shemeji, mastafu ni haya ambayo nakula mimi hapa, ni haya ambayo nakula mimi.
Mume wangu mimi stafu nimempa mdogo wangu, aliniambia hajashiba, kwa hiyo na chakula kilikuwa hamna, kwa hiyo mimi nikachukua yale mastafu yote nikamkungutia yote mdogo wangu.
Unatakiwa ujue, inaonekana wewe hujafundwa. Hey! Na hujaishi mkoleni. Fie!
Shemeji matu.
Kelele!
Mume wangu.
Wewe! Sikia nikwambie mke wangu wewe, katika kosa ulifanya kubwa mnapo kama hilo. Hilo miongoni mwa makosa makubwa. Inawezekana wewe hujajua. Sasa nikwambie ulichokifanya iko. Ukijui nini kwangu? Ni hivi, unaposikia staff, mimi kwenye maisha yangu, mimi kwenye wakati wangu, muda wa chakula, ili chakula kile burudani kishuke, roho itungamane, basi lazima nipate staff.
Hey!
Na staff sio kitu kidogo mke wangu, ni kitu kikubwa.
Mume wangu. Ina maana povu lote leo linakutoka ndo kwa sababu hayo mastafu sijui ndo manyengu sijui.
Acha ujinga. Na huo ni ujinga. Unachokionyesha kipumbavu kwa mwenzio cha thamani. Staff hujui. Mke wangu, hiyo staff ipo majina mengi sana. Staff kwenye ndege ipo, mtu anapanda bure. Staff kwenye basi za mikoani yupo, atapanda bure. Kwenye meli kule kuna staff, mtu anakaa sita peke yake. Staff ni kitu kikubwa, yani zaidi ya VIP au VVVIP, ni zaidi.
Anapewa mtu special, mtu maalum. Nyumbani hapa ndio ikapatikana kwenye bwawa mle yanaitwa staff. Upewa mwanamume tu. Kwa sababu ndio staff wako. Lakini kama itoshe ikapewa jina manyengu. Hivi manake ni vinyengeo. Mwanamke apika chakula mwenye thamani kubwa, uwaga achukua yale mastafu yale. Anatengetega kapuka puka mbwa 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 mbwa. Yakalaika mazuri akamwekea mumewe, akampa, manake anamnyenga. Na unapomnyenga mume, unanyenga ndoa yako ina thamani kubwa. Na ndoa inaishi vizuri. Na ndio maana kapewa jina haya yanaitwa mahaba. Mahaba umpa yule unayempenda kwa dhati moyo wako mumeo. Sasa wewe sasa yote haya ndio umempa ndugu. Mahaba umempa nduguyo, manyengo umempa nduguyo, kila kitu. Manake mimi ushanidharau.
Mume wangu.
Shemeji mimi lazima anipende kwa sababu mimi ni ndugu yake. Asiponipenda mimi pia atampenda nani?
Sawa.
Kumbuka tumezaliwa wawili tu.
Sikia nikwambie wewe, katika ukoo wenu mimi najua vizuri. Tena inawezekana nyinyi mnaziniana nyinyi.
Sasa shemeji, hayo ni matusi.
Kaa chini.
Ah, shemeji, hayo ni matusi.
Kaa chini. Kaa chini.
Sikiliza nikwambie, mimi nimetoka nyumbani kwa ajili ya kuja huku kufanya kazi. Nimekuja kumtembelea tu hapa dada yangu. Sasa naona unatufunda wote mimi na dada yangu, unatusinisha wote mimi na dada yangu. Sikiliza shemeji nikwambie, kunipa haya makoko yako isiwe sababu japokuwa ni watao, lakini wewe unatuambia ukweli, unatutukana.
Sikiza wewe kama sijui ngosi, sijui kutoka Ndangereko, sijui wadu gani, unisikia vizuri.
Jamani,
Wewe bwana kaka, unisikia vizuri mimi. Ulivyokula, hukula vitu vya haki yako. Mahaba, manyengu, staff upewa mwanamume. Mwenye tesi, subiri, wewe mwanamke tu, wewe mwanamke tu.
Sasa mimi mwanamke, mimi mwanamke, mimi mwanamke.
Kikeni, huyu dadako, kikeni, dadako huyu. Dadako huyu. Nimeoa wewe, nimeoa huyu.
Dada anatukanwa. Dada anatukanwa.
Na wewe mwenye ujongezi. Ujongezi. Sawa kaka basi. Nilisahau jambo. Kwa kuwa ndoa yetu ile ina mkataba. Ndio. Wakati mimi namuoa dako tulikuwa na mkataba. Mkataba wote tulikuwa na karatasi na peni. Thamani yake peni shilingi 200, karatasi shilingi 100.
Mimi ninazo kwenye begi.
Kelele kwanza unazo ehe. Basi leo ndoa hii itavunjika kwa sababu ya karatasi hiyo. Wewe panga, kwa kuwa umevunja mikataba, manyengo, makoko, staff umempa huyo mwandazi mwenzio usio huyu. Mahaba yote umempa huyu. Panganikeni na begi lenu rejea kwenu.
Shemeji sio hivyo.
Nisiwakutani hapa.
Sijaja shemeji, sijaja kwa ajili ya kuanzisha ndoa yenu.
Nisiwakutani hapa dazeni.
Shemeji. Ah, shemeji huyo. Shemeji kwa sababu ya makoko ndo anatupigia.